Zetu balaa, ndo sisi wanamziki wa mtaa. Far away, tatoka far away, na tunaenda, tatoka na tunaenda, tatoka na tunaenda. Wacha nikwambie, TenDown kwenye rap game tunaleta rapture, skiza na sisitiza, na kama una machungu njoo lipiza, tuko majengo savuka mtaa ya giza, usiniletee wakujishosho ndani ya ghetto kimobile jista pizza swida serikali tuliza, kabla sija kuvuta chemba chochoro la giza usopsop one two hip hop tuna drop ma MCs wame lose hope, wametona kwenye floor tunaleta rapture. Sasa mataka war TenDown my bro, microphone KO, microphone KO. Anga zetu balaa, anga zetu twatwa, anga zetu balaa, ndo sisi wanamziki wa mtaa. Anga zetu balaa, ndo sisi wanamziki wa mtaa. Far away, far away, far away, na tunaenda far away, far away, far away, far away. Sometimes I have to sit down and think about my life because I'm still young and I have a good time. I can make my own choice to be what I am. Maybe have wife, all I need is one mic. This life is hard, only the strong will survive. That I'm still alive, I say thanks for Jah love. Kila kitu mina mina uwezekana, dina toka mbali na kumbuka tena sana. Wamejaribu kila njia kuzibana, wamesakanya kila kona kwangu pana, haina maana. Kuweka beef na kuchukiana, watu kosana, mwisho kwisha kaelewana, jambo la maana tuishi peace na kusaidiana. Mi nishawahi kusota sana, mi nishawahi kutesa sana, ifika night sijakula toka mchana, niko na amani, kuna nguvu za Maulana. Shabigi wewe, tukiwapa one touch, sema hae haya, sema hae haya.
Ya bwana, track inakwenda kwa jina Anga Zetu kutoka kwa TenDown akishirikiana na Shabiki bwana, track babu kubwa hata zaidi, dakika zikiwa ni 48 ndo zimekatika pale baada ya mwendo wa saa ngapi bwana? Saa 8 majira yakiwa na Afrika Mashariki. Tumesalia dakika za kuhesabu ya bwana.
Wanamuziki wa mtaa, anga zetu balaa, ndo sisi wanamuziki wa mtaa, twatoka far away na tunaenda far away, twatoka far away na tunaenda, twatoka far away na tunaenda far away, twatoka far away na tunaenda far away,
Ya bwana, ukisikiliza track na kuonyesha jinsi gani bwana unaweza toka mahali ukajiona nimetoka mbali sana kwa sababu ya mambo na maisha, lakini bado ukiwa na matumaini kwamba mahali ambapo naenda bwana ni mbali mno.
Far away. TenDown niggas, TenDown niggas in the life history, tutoka far usia na bado twenda far. TenDown niggas, tuko na mobis toka time ya bad times mpaka sasa tuko ndani ya good times. Tucheze na hizi anga mazee, hizi anga ukizubaa watu wanakuachia pop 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 nigga.
Au sio?
Yeah man,
Ni track ambayo inaonyesha mmetoka mbali sana.
na bado twenda far.
Na bado tunaenda mbali.
Maisha safari, maisha safari, sijua mziki pia ni safari.
Tokea enzi za kwamba social media watu walikuwa hawajaikumbatia zaidi, mpaka sasa hivi watu wako kwenye mitandao.
Toka Malindi hakukuwa hata na radio station hata moja, wala hakukuwa na studio hata moja. Studio ilikuwa tutoka Malindi twenda Mombasa kurekod.
Mwenda kurekodi.
Jikoni studio ya Andrew Madebe. Hiyo na studio ya kwanza, hiyo ndo studio ya kwanza Coast. Jikoni.
Mpaka sasa hivi kulikuwa na studio kadhaa Malindi. Radio stations kwao ziko.
Nafikiri kila mtaa. Yani tutoka far na bado tuenda far. Tushukuru Mungu tu, we give thanks.
Yeah.
You have to praise Jaja, lazima tushukuru tu.
Yeah.
Mimi nikiangalia hip hop ni mziki ambao ukiusikiliza kwa karibu sana una mafunzo makubwa sana pale ndani ukisikiliza. Ni vitu ambavyo nakuonyesha usikate tamaa kwa sababu ipo siku you'll make it.
Mziki wenye hope unakupatia hope
Nakupa hopes sana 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 sana.
sana sana sana. Sinakwambia ina deal na culture na love na reality.
Tuzungumzie track ya Shika Mic eh? Amesema ni latest
Shika mic. Shika mic, leta slang za kisela.
Shika Mic.
Shika mic, nipe deal zenye hela. Shika mic, weza piga acapella. Shika mic, represent hip hop.
So mwenye aleta hii idea ni Khalid ama pengine ni TenDown ama ni Khalid ndo aliwatafuta?
Shika mic. Khalid ndo ametutafuta.
Yeah.
Khalid alifika, by the way alikuwa yuko around, alikuwa amesafiri ameenda abroad. Alikuwa Amerika, ameshuka, kushuka kaanza kututafuta. Kanipigia simu, ananiambia TenDown vipi bwana, mimi nilikuwa nataka nikuweke featuring kwa ngoma fulani. Alafu nakuhitaji wewe, nahitaji Dope Theory, nahitaji wasanii, maanake tulikuwa naye Majengo.
Yeah.
Tulianza naye mziki kitambo kwa Ghetto Soldiers. Akasafiri. Sasa kurudi, aliporudi akasema nataka tufanye ngoma moja ya kukumbushana ile
Ya kukumbushana sio?
turudi tena kwa game. Kuna Dope Theory, kina Stereo Genius, Shak B. Hiyo ngoma tuko mtu tano hapo. Lakini owner of the song ni ya nani? Ni ya Khalid.
Ni ya Khalid.
Amekuja anitumia beat, alitumia kila mtu beat. Tukafeel, tukawa mahali pamoja, tukaandika kitu, tukamaliza nayo. Session ya siku moja na tukamaliza na kila kitu.
So okay. Hapo kila mmoja alikuwa amejipanga kivyake.
So wajua ni Wakongwe wote ni Wakongwe, Dope Theory ni wazee.
Zee sana sana sana.
Khalid pia naye pia ni mkongwe, so haikusumbua kitu, wanao watu wao zishamalizana kila kitu.
Haikusumbua.
Yeah man.
Mpaka producer anashangaa.
Producer mwenyewe anajua sumbua na kongwe.
Eh,
Kiwanja mwenyewe yani alishukuru sana ni ile Wakongwe pia kukutana love kufanya kitu kama hiyo. Alafu tumefanya Kiwanja 411 Records.
mlifanya kwa kiwanja?
Hata video atakufanyia yeye tena bado tunafanya kwake.
Yeye ndo atafanya.
Audio na video tunafanya kwake.
Eh, bado ni kukumbushana kumbushana tu.
Yeah man. Bado Kiwanja pia tumetoka naye mbali. Alikuwa anajiita MCS before ajiite Kiwanja. Alikuwa anajiita MCS. Blaze ni nini hiyo time? Market Village. Tulisumbuana na Kiwanja kwa game toka tu watoto. Sana sana.
Ni mziki mligundua mkiwa watoto mkakuwa nao
Yeah, naweza sema mziki uko kwa blood, yani toka udogoni, toka udogoni.
toka udogoni.
Football na mziki. Yani ilikuwa kama hutaimba utakuwa footballer.
Wewe utakuwa mchezaji,
Mambo ilikuwa ni hivyo. Watu wengi wa Malindi ilikuwa kama utakuwa mchezaji mpira utakuwa mwimbaji.
wewe ni msanii.
Basi.
Lakini sasa hivi hakuna hiyo, hakuna wasanii, hakuna wachezaji, lakini
Ndio nimekwambia shida ya Malindi. Malindi lack of management, lack of sponsorship, lack of platforms.
eh,
Hasa kama mchezaji football hakuna hata ground, hakuna pitch ya uwanja ambao tunaweza sema kuna Malindi Stadium. Hatuna hata stadium hata moja. Sasa footballer inabidi mwisho wa kwisha atoke ni Nairobi ama Mombasa Sports Club.
Mombasa
Malindi hatuna stadium, ni moja Alaskan, na si stadium ile.
ukinyesha.
Capacity yake hata ikinyesha mvua unanyeshewa kwanza. Capacity yake pia hizi zuilia ingia hata watu hata 100,000, hata 10,000 pia watu 10,000 hawezi ingiaje. Hiyo ground yani haina space.
Yeah, so upande wako unasema ukosefu wa miundombinu msingi ndio imechangia vitu vingi sana ambavyo haviendelei hapa Malindi.
Wawekezaji, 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 ma investors au wenye pesa, wenye pesa. Wewe
Hawataki na pesa zao.
kama ni gwiji, yeye ni gwiji, wewe uko na pesa. Ona kama Bongo nashukuru kina Bakhresa, Bakhresa na support artist. Nasikia paka Harmonize atamtaja Bakhresa, Bakhresa.
Yeah.
Matajiri wana support mziki. Lakini huku kwetu matajiri ukimfuata kwanza kwambia mimi ni Muislamu, mimi Sheikh Mohamed bwana. Waislamu kwanza bwana, dini yetu hairuhusu kufanya mziki sijui ni nini.
Eh,
Ukiangalia another side ukifuata wengine nao itabidi unge kwa serikali, maanake sasa hivi watu wengi wameanza fuata waheshimiwa.
eh,
So inabidi utafute mheshimiwa fulani aweze kuboost, kusaidia.
Ona kama atakusaidia
Tena financial bado turudi pale pale nakwambia financial ndo source ya kila kitu.
kila kitu
Maanake huwezi fanya kitu hata kama wewe mwenyewe hujakula, huna transport, huna nini.
kweli.
So everything is money. Maisha yamechange sasa hivi. Babylon vision, pesa, pesa, pesa ndio imekuwa, pesa ndio imekuwa mission yani.
Pesa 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 ndo kila kitu. Kwa hivyo sasa hivi ukiwa na wawekezaji Malindi, basi vile vipaji vyote Tutavipata vyote.
Pote talent ziko, kuna paka maacrobats wako, kuna traditional dance wakina mama wakigiriama mwanzele ni nini, vitu viko Malindi, viko, kuna vitu vingi sana inside Malindi, but hakuna wawekezaji, lack of investors, watu wa kuinvest.
Wako. Hakuna uwekezaji.
Amue tu aseme mimi nitachukua hawa wasanii kadhaa kadhaa, nitawa manage, alafu tukatiane percentage fulani kwa kila ngoma, kila product.
Tawa manage.
At least hata studio pia hatuna good quality of music in Malindi. Ndio naona Malindi hatujatoa msanii hata mmoja. Mombasa ametoa kina Nyota Ndogo, wametoa watu wengi sana, kina Cannibal, watu wengi Mombasa wametoka, kina Kiddies, si ndio?
Wako.
Sasa Malindi hatujatoa msanii hata mmoja anajulikana Kenya in general.
Lakini bado hapa kwetu.
Ningeomba kwanza advice kwa watu wa Malindi bana. Oe, naomba tushirikiane jamani. Tutoe hata kama ni artist mmoja tu. Hakuna artist hata mmoja toka proud naye mtu wa Malindi amesikika Nairobi. Mimi nikienda Nairobi hata namba TenDown at least wewe kidogo unatembea tembea. Lakini watu wa Malindi bwana wamekwama kama maji bwana.
Wala sasa
Tembeeni, tembeeni bwana. Kutembea bure sana kukaa bure bwana. Unapata exposure, unapata watu tofauti, new ideas, new mind, new people.
wanapata new ideas. Sio, wamesikia. Wataanza kusafiri safiri sasa hivi.
Tembeeni bwana, tembeeni bwana.
Wataanza kusafiri.
Msiweke akili hapa tu. Angalia Kenya ni yetu bwana. Na wewe kama Mkenya uko na haki ya kusikika kama msanii. Sisi tunalengana hapa kwa hapo.
Kabisa kabisa.
Unarusha ngoma lakini unalenga njita. Sijui nani analenga nani. Sasa mnacheza tu kama kibe tu yani.
Nyinyi wenyewe tu, yani hapo hapo, hapo hapo.
Hapo hapo tu mwarushana nyinyi kwa nyinyi hapo hapo tu.
Haiende mbali.
Yafaa tuna focus way forward, way forward, way forward. Ni watu watoke Malindi, tutafute hizo channels. Maanake Malindi tushaona kuna weakness ya hiyo ma investors.
Yeah.
So tutoke tutafute mali tutawapata. Maanake si ndio tunataka kazi, si eti wao wanataka kazi, wao pesa wanazo.
Ndivyo, Oh, lazima wasanii wajitume ndo waone kitu.
Ni sisi. Mlango ni ubishe ndio utafunguliwa na Mungu. Mungu mwenyewe akwambia jitume ndio mimi nitakusaidia.
Yeah.
Sasa kama wewe mwenyewe work hard, umekaa alafu unangoja upigiwe simu, oye kuna show mahali fulani, kuna pesa fulani, TenDown mtonyo, oye kuna nini? Ah, hakwendi hivyo bwana, jitume.
Njoo. Yeah.
Usi give up.
Alright, bwana, sekunde za kuhesabu pale zimesalia niweze kugonga top of the hour, pata kwa naingia awamu ya tatu. Kwa hivyo usiende mbali, tutakuwa tunarudi tuweze kuzungumza zungumza na tuweze kuagana agana, si ndio? Ya bwana, sheshe mpango mzima. Mafisha haja kutafuta tena. Mara tujaongea.
Hapo kwa juu, hapo tu. Kama zube. Da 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 da. Taka video hiyo. Ngoma taka video hiyo. Hapo kwa juu, hapo kwa juu, hapo kwa juu.
Yani hapo tu. Hot and sexy, nice and clear. Me love the way you wine girl, up and down those things are gone. Mi napenda vile ulivyovaa. Amejaza mandanda. What? Mi napiga tu machanda, mtoto sopsopa kiblack ni kitanda. Chuchu mama, inuka mama, chuma mama, sema hapo tu, kumbe ni unyama tu. Akichemka anacheza, mwili mzima ananijaza tu, haki ananifaa, kumbe ni unyama tu. Akichemka anacheza, mwili mzima ananijaza tu, haki ananifaa. B Babala, Double D zungu la mitaa.
Ya bwana, unyama sana hapo kwa juu. Dakika 24 pale ndo zimekatika baada, dakika ni 2 kumradhi, zimekatika baada ya mwendo wa saa 9. Ya bwana, kwa dakika zilizosalia tu hapa tuweze kuzungumza bwana kidogo kidogo bwana, tuweze kumalizia bwana interview ya kwetu.
Sawa Alhaji Dangote, Alhaji Dangote, naona comment yako bwana, uko live unasikiza na Hood Rapper mwanangu, mko Kejani au sio? Mgotea Hood Rapper sana, mwambie we run this town, bado tuendelea ku run the town. Naja nitoka session naja home, mwambie.
Ya bwana, TenDown.
Ya mwana.
Kwa dakika za kuhesabu tu hivi umwambie tu kitu chochote pale msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi ya bwana, na kwa yule kijana ambaye anajisikia ama anapanga ana mikakati ya kuingia kwenye game ya hip hop, unamshauri vipi?
Mi ushauri wangu ningeambia ni kitu ya kwanza, watie bidii kwa kazi, wajitume, na mtu usiogope. Ukitaka kufanya kitu fanya, do it on your own heart. Yaani jitolee na kufanya kwa roho yako.
Yeah.
Usisikize ma idea za watu wala nini nini. Mtu anaweza kupatia fikra potovu pia, kwambia tuingie kwa uhuni, tushike mapanga, tufanye nini. So mi ningeomba, mziki ni talent, na kama ni gift umepewa na uko nayo hapo nyumbani, usilaze kipaji mwanangu, sawa?
Akitumia vizuri.
Tumia vizuri, tumia, use it as a weapon, sawa? Andika best music, create themes, content zako ziwe pia content creator, create things ambazo zitakuwa available pia kwa mitandao, zinavutia, attract kitu ambao unajua nitafanya hii kitu itarudisha. Usifanye kazi ambayo italeta hasara bro. Usifanye kazi za bure bure, show za bure bure. Wallahi mimi sasa nimefikia time hata sasa sifanyi collab za bure, sikufichi bro.
Yeah.
Untoa nyumbani tu hivi hivi tuende studio session, time yangu nini, watoto wanitegemea na mambo mingi, yani in short.
Lakini watu wanasema kama ndo unaanza kujitafuta, lazima pengine pale utafute time ambayo utakuwa unafanya collab za bure na watu kwenye ile hali ya kujitafuta tafuta.
Yeah, time ya kujitafuta na unakwambia mtu asisikizie negativity ya mtu, asitoe mikwana na mtu. Kama una do it with your own effort, yani tumia na moyo wako wote. Sawa, jiamini, jiamini kile unachokifanya, believe in yourself first. Jiamini kile unachofanya kwanza, then put effort on it. Sawa, alafu pia eka Mungu ndani ya kila kitu unachofanya. Mimi naamini ukiweka Mungu mbele kila kitu chako, yani hakuna pingamizi ambayo, yani hakuna kishawishi ambacho kinaweza pinga, hakuna kitu ambacho kitakwama.
Hakuna kitu ambacho kitakwama.
Mahaters wako kwanza, ukitaka kuanza kitu utaambiwa oh, mimi mpokuwa naanza dread, oh bwana dread iko rafu shagi shagi.
Wengi sana.
Sasa wamechange, wameitoa rasta tena respect. Lakini ukianza rasta, angalia nywele zake vile chafu chafu, angalia vile lakini sasa mwisho wa kuisha amekuta huyu jamaa kumbe hata ni mrasta.
Rasta.
Sio ile shagi shagi eti oza oza, ni mtu na discipline yake, amekelea heshima yake.
Ya heshima.
So mimi kitu ningesema, wewe kama uko nyumbani na uko na talent, tafadhali hebu nitafute, naweza kuassist mahali fulani tu.
So pengine
Tuko na producer kibao tunajua, kuna studio kibao tunajua, kuna connection kibao tunajua. Wewe kama ni msanii mdogo chipukizi, tafuta wakongwe, tafuta mkongwe yoyote mahali kokote pale, shika mkono, sawa, atakuonyesha zile njia. Huwezi anza kitu, usiogope na usitake kila kitu ufanye wewe, maanake vingine uvijui, umevikuta.
Asiogope si. Ni kweli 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 kabisa.
Sawa.
Mziki unataka pesa, ni vile nimekwambia kila kitu financial.
Kila kitu hela sasa.
Sasa dogo anaweza anza pengine kazi yake ya bajaji ama kazi yake ya uza njugu nini, unaona ile struggling pia bwana, ameenda studio mara ngoma imefutwa, yaani kuna challenges nyingi sana. So usi give up, just do your best, just do your best, alafu pray first. Nakwambia Mungu ndo kila kitu. Ukimweka yeye kila kitu, nothing is impossible. Yeah man.
Sasa tujuze, pengine tutarajie nini? Kuna mazuri ambayo ushatuandalia ama kuhusu
Yeah.
project mpya?
Tuko na EP nafanya na brother yangu, as nimekwambia Shak B. Tuko na EP tunafanya kwa Sango, ngoma saba. Sasa tumefikisha ngoma tatu. So bado four songs. After hizo four songs tunafanya videos, hatufanyi tena audios. Tuna concentrate na videos, alafu na hiyo story ya signing ya management. Hiyo kwanza ndo kitu ambayo nimeleta huku sana. Tuongee na bro, na bro amekubali, uzuri amekubali. Tusaini mkataba, kama ni kazi anakuja Nairobi, anarekodi, alafu anarudi.
Kodi, alafu Zake Malindi.
Mimi nataka kubase Nairobi short. Music nimeona Malindi mziki utara. Nazeeka, sasa niko na 41 years. Tarehe 19 birthday yangu. Kwanza nawalika. Nitakuwa na birthday yangu tarehe 19. Inshallah Mungu akipenda, mtaona poster.
Malindi Ama
Taifanya Malindi, nilikuwa nafikiria nifanye kienyeji.
Au sio?
Kienyeji bar. So nyote mnaalikwa. Nitatengezea poster, nitarushia poster kwa net.
Au sio?
Inshallah.
Tunaisubiri sana. Mimi seme shukran za dhati kwa shabiki ambaye bwana umeungana nasi, umetegea Radio Jahazi Bahari ya Pwani kwenye hii interview kwetu kuanzia ile mida ya 7 hadi sasa hivi. Ya bwana.
Muhimu wasisahau platforms, waingie kote watafute TenDown. Natumia TenDown Kenya kila mahali. Facebook, Instagram, TikTok, kila mahali TenDown Kenya.
Down.
TenDown Kenya, TenDown Kenya unanipata direct.
Au sio? Bwana, fika pale kwenye mitandao ya kijamii kwenye platform tofauti tofauti pale, search tu TenDown Kenya, piga like pale, piga share bwana, view, alafu kila kitu ya bwana kitakuwa kinakuwa sawa hata zaidi. Bwana, mimi kutoka kwangu semee, tupatane kwenye awamu yetu ya request hour.